Kweli ni magumu kwangu, siwezi tena, siwezi tena, siwezi tena, siwezi kumpata tena mjukuu tena maishani mwangu. Jamani, mbona sitamuona tena mwingine? Mbona huyo ndio alikuwa mpenzi wangu wa moyo wangu, ndio alikuwa kipenzi changu wa moyo Bomai.
Na mtoto hapa alilala kwa hapa, kwa hiyo amelala, kwa hiyo inaonekana alizidiwa. Kwa hiyo huku kote moto ukaungua ukaungua mpaka huku. Kwa hiyo ulipoungua ndio baadaye, baada ya zile kelele sasa wakaja majirani ndio wakauzima ule moto. Kwa hiyo hata polisi kufika, hata kumbe walikuta paka kwenye kimbao, kumbe ilikuwa ina moto moto. Kwa hiyo tukazima. Baada ya polisi kuja ndio akaanza kuona ashiria ya moto. Mwili huko mochwari Kilala kule Liganga ameisha kabisa miguu, kicheki miguu yenyewe imeisha kabisa miguu. Kwa hiyo kwingine tu ndio kumeungua kabisa.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kitongoji cha Machumba kilichopo Shangarai kwenye halmashauri ya Meru wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Nimekuja kukuripotia moja ya taarifa ya mtoto wa miaka 2 ajulikanaye kwa jina la Henry. Mtoto huyu siku ya jana amefariki baada ya kuteketea kwa moto katika chumba ambacho alikuwa amelala ndani. Inaeleza kwamba alikuwa yeye pamoja na dada wa hapa nyumbani, akaenda maeneo ya relini huko na kumwacha mtoto ndani, kwa sababu siku ya jana Arusha kwa siku nzima mvua ilikuwa inanyesha. Lakini wakati wa kurudi sasa wakakuta moshi umetanda katika chumba hicho ambapo tayari mtoto huyu alishakwisha kuungua. Kilichofanyika tu, walifanya taratibu nyingine za kuita jeshi la polisi ili waje kwa ajili ya kuondoa mwili huo ambao ulikuwa umeteketea kabisa wa mtoto huyo Henry. Lakini tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki Bwana Ezekiel Kimaroni. Ametuelezea namna ambavyo tukio lilivyo, lakini zaidi sana kuwaasa wazazi kuchukua tahadhari, hasa kipindi hiki ambacho Arusha kuna ubaridi, kusiwe na utaratibu wa kuwasha moto ndani ambao wakati mwingine unaweza ukapelekea madhara, lakini pia kuwaacha watoto wakiwa wenyewe. Lakini vile vile tumezungumza na mama mzazi wa Henry pamoja na bibi yake ambaye ameelezea kwa uchungu namna ambavyo mjukuu wake atamkumbuka.
Ni Ezekiel Kimaron Model, mwenyekiti kijiji cha Shangarai, kijiji hiki. Jana mnamo saa 12 kasoro hivi tulipata yowe kuhusu moto uliowaka kwenye mji huu. Baada ya kupata yowe, kapigiwa simu, kwa hiyo tukakimbia, tukaja tukakuta chumba kama ilivyo, tukakuta mtoto huko ameungua, amelala pale, ameungua kabisa kuwa majivu. Kwa hiyo baada ya kukuta kuangalia, wananchi walikuwa wengi sana. Kwa hiyo imebidi sisi kama mimi kiongozi wa serikali nitoe taarifa kwenye vyombo vya usalama kama polisi. Kwa hiyo niliwapigia polisi. Kwa hiyo polisi wakaja baadaye saa 2 ndio polisi wakaja wakafanya uchunguzi wao, wakampeleka mwili wa marehemu. Huyu mtoto inasadikika kuwa alikuwa na msichana mmoja mwenye miaka 16. Wazazi wao walikuwa kwenye msiba kwa sababu ni mjukuu. Kwa yule msichana akawa ametoka, alikuwa na mtoto, kwa hiyo akatoka akasema amefika pale relini, akarudisha mlango. Kwa hiyo kurudi akakuta moshi, alipoingia sebuleni moshi, kuanza kutafuta moto huko wapi, kuja kufungua mlango kucheki mtoto, ndiye akakuta moto unaishia kwenye godoro. Chanzo cha moto hatujakielewa kwa sababu uchunguzi ulipopita hawajatupa chanzo ni nini, lakini ilionekana moto kama vile ilikoanzia upande wa juu wa kitanda, kwa sababu ndio maana kuna vitu vingine huku naona havijaungua. Moto haikuwepo huku, haikuwepo, lakini sasa hatujajua viashiria labda au kiberiti ilikuwepo au nini kilikuwepo. Kwa yule mtoto mdogo hatujajua kama yeye ndio kanyanyua kitu, sababu ukiangalia hata mfumo wa umeme hii inayoshuka, kwa sababu nyumba ina umeme, lakini unaona waya bado zipo salama, hata ukiziwasha umeme huu unawaka, kwa hiyo haina madhara. Kweli limeniumiza kwa watoto kuachwa wenyewe ndani ya nyumba, kwa sababu huyu ni mtoto mdogo ambaye tutegemea angeachwa mwenyewe kwenye mazingira ya chumba akabaki mwenyewe.
Kwa ajili ya usalama wake. Kwa hiyo imeniumiza sana. Wito wangu kwa wazazi, mimi nawaambia, hebu watoto wajaribu kuwa na watoto, wasiwaache watoto kuwafungia kwenye nyumba, kwenda kama ni msibani au kwenda kutoka, kwa ajili ya usalama wa wale watoto. Hii nyumba wanaishi watu kama watu watano. Kama watu watano, kuna mama, kuna watoto, kuna baba, kuna mjukuu. Lakini kwa muda ule wote hawakuwepo, baba alikuwa mjini, mama tulikuwa naye kwenye mazishi hapo jirani. Kwa hiyo binti tu ndiye alibaki hapa.
Kwa majina naitwa Agnes Regnald Masawe. Ilikuwa ni jana muda saa 9. Mama ndo alianza kuondoka, aliondoka mapema yeye. Aliondoka muda saa 5 hivi. Akaondoka akatuacha nyumbani, tumekaa na mtoto. Tumekaa naye tu vizuri. Ikafika saa 9. Ilipofika saa 9 mimi nikawa nimeenda kwenye msiba mwingine hapa juu. Sio mbali sana, karibu. Nikawa nimemwacha mdogo wangu na mtoto wangu wamekaa. Mdogo wangu anaangalia movie, na mtoto amekaa hapo pembeni yake na anaangalia wote.
Bwana mtoto wako sasa.
Sasa mimi nikaenda kule kwenye msiba vizuri. Sasa mimi nilivyokuwa nimekaa sasa kule kwenye msiba, kwa maelezo ya mdogo wangu alivyokuwa anasema ni kwamba alitoka releni huko, alikuwa amepeleka ndizi, akawa amemwacha mtoto ndani, maana hakuweza kwenda naye, maana mvua ilikuwa inanyesha. Akawa amemwacha mtoto amelala. Sasa muda alivyokuwa anarudi ndo akakuta moshi ndani umejaa, yaani amefungua tu mlango hapo barazani akakuta sebuleni moshi umejaa. Ndo akaanza kupiga makelele kuita watu. Ndo watu wakaja wakawa wanajitahidi kwanza wakawa wanaulizia ni nini shida. Ndo mdogo wangu akasema mtoto yupo ndani kule. Ndo watu wakaingia kuangalia hivi ni moshi, yani ni moshi umejaa moto. Ndo watu wakaanza kujiandaa kutafuta vitu vya kuzima moto, wakatafuta maji, wakachukua mandoo waenda kuzima moto. Ndo kabla ya hapo kuanza kuzima moto, waliingia wamama fulani. Wakawa sasa wanaingia, maana alikuwa umebaki moshi. Wakawa wanamtafuta mtoto kitandani, lakini hawakumuona. Walikuja kumuona baadaye sana, wameshamwaga maji huko ndani, kumepoapoa, mtoto alikuwa ameshaungua kabisa, amelala huku, yani kichwani, kitandani kichwani kabisa. Ndo alikuwa amelala huko. Akawa kabisa ameshaungua, godoro limeisha, ye mwenyewe ameungua, alikuwa amelala kwenye chaga.
Okay. Aliungua akaisha kabisa.
Hakuisha kabisa, lakini aliungua kabisa mwili mzima, akawa amebaki tu kama ile mifupa. Unajua mtu akiungua ile mifupa inakuwa meusi na ule moshi mweusi, kwa akawa mweusi. Vilivyoisha sana ni miguu huku chini.
Ni mtoto wako wangapi huyu?
Mtoto wangu wa kwanza
Mtoto wa kwanza. Una watoto wangapi?
huyo huyo mmoja tu. Kwa kweli imeniumiza sana sana, maana sikutegemea, maana nilimwacha mzima, wala sikutegemea kama nitakutana na kitu kama hichi. Siwezi kumlaumu mtu yote, maana mipango ya Mungu haizuiliki, na kama ilikuwa sio kusudio la Mungu, basi angeweza pia kumuokoa asiungue.
Jina langu naitwa Anit Regnald Mburi. Ilikuwa saa 9, dadangu alikuwa ameenda kwenye msiba. Ilipofika ilikuwa saa 10 nikaenda relini. Nilivyoenda relini nilikuwa nimepeleka ndizi. Ile nilivyorudi nikakuta moshi huko huko ndani. Kauliza, nikajiuliza ni nini, nikaenda kule kwenye beti sebuleni pale hamna kitu chochote kilichoungua. Nikapita kutokea mlango ule kule nyuma, nikakuta nini moshi ni kule pametanda, nikasema ngoja nimwangalie mtoto. Nikaingia chumbani kwa mama, nikakuta yani kule moshi umejaa umetanda kote, yani unaona tu moto na godoro lilikuwa linamalizikia kuungua.
Mtoto ulimwacha katika mazingira gani?
Mtoto nilikuwa nimemwacha amelala.
Okay.
Kwa maana huwa anapenda kuchezea kiberiti, yani anachukua kiberiti anaking'ata afu anakula zile njiti.
Niliita majirani huko ndo wakaja wakaanza kuzima ule moto. Akazima. Sasa kuna mama Anto Machua alikuja, ndo ile akawa ameingia kule ndani akawa anamulika sasa kumtafuta mtoto. Ile moshi ilivyoanza kupungua pungua, akawa anatafuta tafuta, ndo akagusa akamuona, akagusa nini mtoto, akasema na mtoto huyo hapa.
Niliamka asubuhi, tukanywa chai hapa na mjukuu, tukamaliza, tulikuwa na babu yake, akaondoka babu yake akaniacha, nikawa nakunywa naye chai hapa na chakula. Nilivyokuwa nakula naye ndo nikamwambia ngoja nani mtoto wangu, ngoja niende kwenye msiba muda wa saa 4. Nilivyoenda nikakaa hapo kwenye huu msiba wa kwanza, tukaambiwa kwamba kuna huyu mwingine aliotoka Ngaramtoni ndo analetwa, tuende huko. Ndo tukatoka kwenye msiba wa kwanza tukaenda wa pili, tukaenda kuzika hapo, tukamaliza tukarudi. Ndo niko njiani ndo ninaambiwa kwamba kijana mmoja akatokea huku na wamama wawili wakanishika, ndo akaniambia twende nyumbani. Akaniambia twende kwanza kwa jirani tukachukue vyombo vya kwenye msiba. Tukaja. Tulipofika hapo kijana mmoja ndo akaniambia kwamba mtoto ameungua yuko ndani, alikuwa amelala. Sijaweza kumsemesha. Tukaja na wale wa mama tukaja mpaka hapa. Ndio nikakuta nyumba moshi umetanda huku kote. Ewe. Ui. Ui, Yesu wangu. Ui, Yesu. Ui. Ndio tu nikawaambia naomba basi niingie huko ndani, wakanikatalia nimuone hata, wakakataa, wakanishikilia hapo, wakanishika hapo. Ndo kwangu kweli ni magumu. Kweli ni magumu kwangu, siwezi. Siwezi tena. Siwezi tena. Siwezi tena. Siwezi kumpata tena mjukuu tena maishani mwangu jamani, mbona sitamuona tena mwingine? Mbona huyo ndio alikuwa mpenzi wangu wa moyo wangu, ndio alikuwa kipenzi changu wa moyo bomai. Ui, ndio kipenzi changu wa moyo, ndio nilikuwa nalala naye jamani, ndio ananifariji jamani. Ui, Yesu wangu, Yesu Mungu wangu, kwa nini umenipa kitu kigumu hivi? Aui, mtoto wa miaka 2 ndio mwezi wa nne tarehe 25 ndo amefikisha miaka 2. Tumecheza hata asubuhi pamoja jana mpaka saa 4 ndo nikaondoka.
Nimelipokea, nilikuwa nyumbani, nilikuwa namuuguza mgonjwa ambaye nilikuwa naye. Kidogo nilipokuwa nakaa nikaambiwa na kijana wangu, unakaa hujasikia yowe? Nikamwambia wapi tena? Akaniambia hujasikia kabisa? Nikamwambia hapana. Akaniambia kwa Mama Oscar kumewaka moto na mtoto ameshaungua. Ndio alivyonieleza tu ndio nikatoka nikamwambia niko Mama Oscar eh. Ndio nilikuja hapa. Nikafika kwa Mama Oscar ndio nikakuta hali ndio ilivyokuwa, na siwezi kujua ilianzia wapi. Nilikuta tu watu wanalia, ndio na mimi nikajiunga nao. Kweli kweli tunaumia, tunamfariji mwenzetu tu, kwa sababu hili ni ligumu sana kwa mwanadamu, ni kubwa na ni ngumu kwa kila mtu. Yani tunawashauri tu wa mama, yani akiwa anaondoka kwenda mahali, haya ni yule mtoto awe kama pochi yake, awe karibu na mtoto, atembee naye, kwa sababu watoto wana changamoto sana.
Naitwa Evaline Mole, ni jirani. Tulipokuja tulikuta moshi na hatimaye tukafungua mlango tuingie, ikashindikana. Wakachukua maji wakawa wanamwaga. Baadaye moshi ulipotanda ndo tukakuta mtoto kalala kainama hivi pembeni ya mwisho wa kitanda kule. Tuwe makini, tusiache watoto ndani pia.
Naitwa Lucia, ni jirani wa nyumba hii. Kitu hichi kimenigusa kweli na kimeniumiza sana, na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kufika kwenye tukio hili. Tulipoingia ndani tukakuta moshi mkubwa. Baadaye tulijitahidi kweli kuuzima ule moto na tukamkuta mtoto tayari ameshafariki. Sisi kama majirani tumeumia kiasi kikubwa sana. Moto ulikuwa umeshika chumba alichokuwa mtoto. Mpaka sasa hivi hatujui chanzo cha moto ni nini. Ushauri wangu mimi ni tuwe tu makini kuwaacha watoto ndani. Mtoto alikuwa amelala kitandani, pembeni ya kitanda hivi, ndo anataka sijui ni alikuwa anajisaidia, anataka kushuka,